Tueleze imekuwaje huko mnakuja mmeweka mmezima pua.
Hali si hali. Mimi sikutegemea ningekutana na hali hii. Nikuja kuzika kwa wema, lakini nimeshangaa nimekutana na dhoruba kama hii. Kwa hivyo sasa natafuta namna kwamba nipenye nipitie wapi niende nyumbani.
Kimetokea nini huko? Mmepigwa mabomu?
MABOMU yamepigwa. Haya, watu wajua wakimbilie wapi. Sisi wazee hatujui kwamba tupitie wapi. Kwa hiyo sasa tunatafuta namna. Hata sasa hivi mnaponihoji hapa naona kama mnanichelewesha. Niacheni tu.
Wanasema walikuwa mnafanya vurugu.
Sasa mimi nitaweza kufanya vurugu.
Mara nyingi baada ya mazishi misibani imezoeleka watu wakiwa wanaondoka na majonzi, wengine wakitoa machozi yanayotokana na huzuni. Lakini kwa siku ya leo imekuwa ni tofauti, watu wanaondoka na machozi baada ya jeshi la polisi kutumia vidhibiti fujo ama MABOMU ya MACHOZI kuwatawanya mamia ya watu waliokuwa wamefurika katika msiba wa kijana Bariki ambaye tulisha ripoti taarifa za kuzikwa kwake kuanzia siku ya juzi, ambapo utata ulikuwa umeigubika familia, huku majirani maeneo ya Lemara alipofariki wakitaka azikwe katika mashamba ya baba yake aliyopo huko huko Lemara. Lakini ndugu akawa anasema kwamba kuna eneo ambalo Bariki alipewa kama urithi, ikiwa ni mirathi yake, maeneo ya Moravian jijini Arusha, hapa maeneo ya Mianzini. Sasa kilichojiri kwa siku ya leo baada ya wananchi wale kukubali kwamba azikwe hapa na asiende kuzikwa katika makaburi ya manispaa, kweli mwili uliletwa hapa, lakini utata umetokea baada ya wananchi hao kutokuridhishwa na eneo alilozikwa. Mara baada ya mwili kuingizwa na kufukiwa, ndipo akagundua kwamba kulikuwa kuna kaburi jingine la kaka yake ambalo limegeuzwa kuwa ngazi, lakini pia amezikwa katika chumba ambacho mara kadhaa kimekuwa kikitumika kama sehemu ya kuuzia vinywaji kwa maana ya baa ama chakula.
Eti kaburi kabisa watu wanaweka ngazi watu wapite kweli.